Tunakwenda hatua ya tatu ili muelewe maana ya baba. Sasa hili jiwe huku ni sura, alafu na huku ni sura. Hii ni sehemu ya pua, hii hapa, huku ni sura, hii hapa. Hii ni sura ya huku, hii hapo, na huku ni sura vile vile. Akimaanisha kwamba yeye ni moja na mbili. Sasa naomba mnifuatilizie vizuri. Hii ni herufi X, hii hapa inaonekana hapa, hii hapa, hii hapa inajiandika hapa, hii hapa X, manake mimi ni X. Alafu hii ni herufi Y, hii hapa, hiyo ni herufi Y. Naomba mziangalie vizuri kwa sababu haya ni mawe. Kwa hiyo ujuzi wa Mwenyezi Mungu kwa macho ya kawaida bila kukuelezeni inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ni X na Y. Imeanza X alafu inakuja Y. Kwa hiyo hapa manake Y ni Mwenyezi Mungu na mimi X ni ndo Adamu. Sasa nageuza hivi hivi, nifanye hivi. Nikishafanya hivi nazidi kugeuza, nifanye hivi. Nikigeuza hivi bado haijaonekana vizuri hapo kidogo, tulia kidogo. Nataka muonyesheni vizuri. Pale nimeonyesha X na Y. Sasa angalieni, hizi ni herufi za Kiarabu hizi hapa. Ameandika C akaribu hapa. Alafu hapa kaandika C na akaribu hapa. Hiyo maana yake ni baba. Hiyo ndo maana ya baba. Kwa hiyo umeona huku kuna sura, huku kuna sura. Kwa hiyo hii ni herufi za Kiarabu. Kwa hiyo hapo natamka baba. Kwa hiyo baba maana yake ni Mungu na Adamu. Lakini hili jiwe ukinani vizuri namna hii, yani utakuta ni baba lakini inajichora herufi ya Y. Sasa ukilizoom hili jiwe kwenye Y, yani patatoka picha mbili hapa, patatoka picha mbili, yani kwa hapa kwa ndani, yani kutatoka picha ya Mwenyezi Mungu na picha yangu mimi mwenyewe kwenye hili shimo hili. Sasa hii inatakiwa kidogo kwenye nani, kuna picha mbili, yani kuna picha, kuna picha hizi hapa zinaonekana. Yani haya mawe unaweza kuyafungua kama unavyofungua daftari. Lakini ukifanya hivi maanake kwamba ukifanya hivi maanake hiyo imeandikwa baba. Kwa hiyo mnapotamka baba maanake unatamka Mungu na Adamu. Hiyo ndo maana. Kwa hiyo mwili wako huo umegawanya. Mimi nimesema ni moyo. Sasa moyo uko upande wako kushoto. Kwa hiyo viungo vyako Mwenyezi Mungu yani vimegawanyika. Mguu wa kushoto huo unamuhusu Adamu na mguu wa kulia unamuhusu Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na ndo maana ya Allah. Kwa hiyo unapotamka Allah maana yake ni Mungu na Adamu. Hili jiwe ndo la kwanza, lakini jiwe hili ni sura yangu mimi mwenyewe. Hii hapa ni jiwe, sura yangu mimi mwenyewe. Lakini kwa hapa ameandika hapa kwenye pua hapa, hii ni herufi C, alafu amelibu, lakini hapa kuna moja, hii hapa inaonekana hapa, hii hapa maanake ni alifu ba, hii hapa kwenye pua, yani alifu ba, ambaye ukija kunani vizuri kwa hivi hapa amekondesha tena picha, yani itatoka picha yangu ya Adamu.
Yani kwa maana kwamba hili jiwe ni Adamu. Na hapa vile vile itatoka picha tena hii hapa, hii hapa. Unaona hiyo Adamu hapa. Yaani ukinani vizuri inatoka picha ya Adamu ya kwangu, sura yangu. Ukienda kwenye giza kidogo, kinyemelea, itajionyesha picha ya Adamu. Kwa maana kwamba alifu ba manake ni Adamu. Hiyo ndo maana yake. Hii hapa. Sasa kama nilivyosema kwamba Mwenyezi Mungu yeye ni, yani ni C. Yani hapa kuna herufi hii hapa, kuna C ya kwanza na kuna C hii ya pili. Hii hapa kuna C na C. Yani katika moyo jinsi ulivyokuwa naumbika umbika. Kwa hiyo Mungu hapa ameweka kwamba yeye ni C na mimi ni C. Yani kwamba ni kitu kimoja. Yani moyo wake tu. Sasa na ndo hii haya mawe ambayo sio kumulika mulika. Hii ni sehemu kama ya pua. Hii ni A na hii ni A. Maanake kwamba hapa jiwe hili ameweka C C. Maanake hapo ni ba ba. Maanake yani hapo nasoma baba. Hiyo ndo maana yako. Hiyo hapo. Sasa huku kushoto huku ameweka na sura yangu hii hapa. Yaani C ya huku inaonyesha sura yangu hii hapa ya Adamu. Yaani ameweka na ushahidi moja kwa moja kwamba pua yako hiyo upande huu wa magharibi manake ni Adamu na ye mwenyewe ni huku. Kwa hiyo manake ni C na C. Alafu amelibu, yani macho yako. Nilivyosema jicho la mashariki ni Mungu na jicho la magharibi ni Adamu, na pua yako wewe imeandikwa baba, yani amegeuza tu hayo matundu, manake ni A. Ndo hii hapa. Kwa hiyo ndo maana ya baba hii hapa. Sasa twende kwenye kumulika kidogo. Hapa mtaona kwamba kuna weupe unajichora hapa wa herufi A hii hapa, na huku kunajichora tena herufi A kwa chini, yani huku kuna A na huku kuna A. Kwa hiyo nilivyosema Mwenyezi Mungu anaitwa A na mimi naitwa A. Sasa A ya huku ameweka na sura yangu hiyo hapo, yani A moja ya huku ndo mimi. Kwa hiyo sura mnaiona hii hapo, hiyo ya Adamu, na A ya huku ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba Mwenyezi Mungu anamaanisha kwamba yeye yuko upande wa kulia kwangu na mimi niko upande wa kushoto. Kwa hiyo A ziko mbili, kwa maana kwamba kuna namba moja na namba mbili. Hii ndo maana yake, walimwengu muweze kuelewa, kwa sababu yani msije mkatatanika sana. Hiyo hapo. Na huu ni moyo. Yani hapa unajichora moyo hapa. Kutajichora moyo hapa hapa. Sasa moyo ni Adamu, lakini kuna hii moja alafu hii kuna moja na ba. Kwa hiyo unavyotamka alifu ba, manake ni moyo wako ambao ndo Adamu. Ndio hiyo hapo, moyo wako hapo unajichora. Na ndo chanzo cha Mwenyezi Mungu kilicho kuumba wewe. Kitu cha kwanza kukamilika ni moyo, na ndo maana nimekuwa X. X alafu ikakamilika ikaja Y, kitu kamili. Sasa ingine ni hii, muone. Hii ni moja nyeupe hii hapa. Alafu ukija kwa huku tena huku, yani kwa hivi hapa inajichora herufi C hii hapa, huku C, huku mmeiona moja, huku mmeiona hii herufi C inajichora huku, lakini kwa juu yake itajichora Yani nitajiandika nukta, yani a. Sasa amemaanisha nini katika hizi hapa nani? Hapa ni alifu, alafu hii ni C. Alafu huku juu kwenye kichwa changu kuna nukta hii hapa inaonekana hapa, hii hapa, hii hapa. Sasa hii manake ni alifu ba. Sasa ba wenyewe ndo huyu mnayemwona, kichwa hiko chote ndo Adamu, ndo sura yangu mnaiona hapo. Huyu ndo Adamu huyu. Kwa hiyo mnavyotamka alifu ba, manake mnatamka mwanadamu wa kwanza. Huyu ndo mwanadamu wa kwanza. Sura yangu si mnaiona hapo. Kwa hiyo mnapofundisha watoto alifu ba mnatamka, manake alifu ba ndo moyo, ndo x, ndo Adamu, ndo mimi. Nadhani mnaiona hiyo picha, hiyo picha yangu hiyo hapo. Kwa hiyo huku kuna moja, huku kuna C. Hii hapa C. Kwa hiyo alifu ba ni Adamu. Sura yangu mnaiona hiyo. Ndo mwanadamu wa kwanza. Alafu tumeenda hivyo, nataka nionyesheni vizuri. Katika jiwe hili sasa katika jiwe hili mtaona hapa kuna maandiko haya, yani yamepita hapa pap pap, hiyo maanake hiyo ni ba vile vile baba. Kwa hiyo hapa ameandika X, alafu hii hapa amelibwa hapa. Kwa hiyo ni baba. Sasa hii maana yake ni nini? Kuna picha hii, kuna picha itaonekana hapa ya kwangu, hiyo hapo, hiyo nadhani mnaiona hapa, weusi hapa hapa, huyo, hiyo picha yangu mnaiona sasa hapa inaonekana vizuri, hii hapa nyeusi hapa, ili jicho, ili jicho. Huyo ndo Adamu, mwanadamu wa kwanza huyo. Sura yangu hapa inaonekana vizuri tu, hiyo hapo. Sasa Adamu ni korosho. Kwa hiyo nageuza hapa, nakuja kwa hivi hapa. Nikifanya hivi mtaona kwamba amemaanisha hapa kwamba we Adamu, hiyo hapo, hii nyeusi hii hapa inajichora hapa, hii hapa, kwamba wewe Adamu ni korosho, yani manake ni mbegu. Kwa hiyo moyo wako huo ndo mbegu, ndo Adamu. Kwa hiyo hiyo ni korosho hii nyeusi hapa, hii kama imekaangwa hivi, lakini imewekwa hivi kwa sababu mimi ni mweusi. Kwa hiyo hiyo ni korosho ambayo ni Adamu, ndo ambaye nimeonyesheni huku picha yangu hii hapa, hii hapa, hii hapo. Kwa hiyo Adamu sura yangu ndo hiyo, na korosho mmeiona hapa. Tunakwenda tena ingine. Hii hapa mnayoiona ni korosho, hii hapa. Hiyo ni korosho. Sasa hii juu yake ni bibo la korosho. Kwa hiyo kama mnavyofahamu kwamba korosho ni Adamu, ndio hiyo hapo mnaiona korosho hiyo hapo, hiyo na bibo lake. Nadhani hapo mnaona korosho hapo, hiyo hapo. Hiyo ni korosho na bibo yake. Sasa nageuza. Nikigeuza kwa hivi tafsiri ya Adamu ndio inakuja tena hapa kwenye hii korosho. Nafanya hivi. Bado haijaonekana vizuri.
Nataka nionyesheni vizuri muweze kufahamu. Okay, twende sasa. Nilikuwa natafuta hizi hapa. Hii ni moja, ameichanja hapa. Alafu hii ni C. Yaani hii ni moja, hii ni C. Kwa maana ile ile kwamba alifu, alifu B, alifu, hii ni C. Maana yake hapo ni alifu C. Sasa huku juu mtaona sura yangu hii hapa ambayo tulia hivyo hivyo, hii hapa sura. Kwa hiyo mlivyotamka alifu ba, ba wenyewe ndo huyu huyu hapa ambaye ndo mimi Adamu. Sura yangu mnaiona hii hapa. Huku chini ndo hii ameandika alifu na hiyo C chini inaonekana hii hapa. Alifu ba, hii hapa. Alifu ba ndo Adamu. Sasa Adamu ni korosho. Kwa hiyo nikishika hapa nikigeuza hivi hivi hivi, hiyo Adamu nabadilika sasa nakuwa nini? Korosho. Kwa hiyo hapo unaona imekuwa korosho. Hiyo ndo maana ya alifu ba. Kwa hiyo mwanadamu wa kwanza ni Adamu ambao ni moyo. Kwa hiyo moyo wako huo ni mbegu. Kwa hiyo mbegu ilizaa mbegu. Kwa hiyo sasa awamu ya pili mtaona kwamba kwa nini mimi ni X. Unapotamka alfabeti lazima uanze X na kwenda Y. Sasa Mwenyezi Mungu ni Y. Kwa hiyo chanzo kamili ni mimi na yeye, yani maji meupe na maji meusi. Katika video za nyuma nilielezeni kwamba chanzo cha Mwenyezi Mungu ni ukungu. Kwa hiyo ule ukungu kama unavyofahamu maji ni uhai. Kwa hiyo yalienda, mengine yakawa meusi na mengine meupe. Katika video za huku yani ukiangalia angalia nimetaja taja hizo, lakini kwa uhakika ni kwamba chanzo mimi na yeye ni kama pacha, na ndio maana picha nyingi utaona mimi niko kushoto, yeye yuko kulia. Kwa hiyo chanzo chetu ni kimoja. Kwa hiyo moyo umeumbika kutokana na chanzo hizo mbili, yani mshale mmoja na mshale mmoja, yani mshale mweusi na mshale mweupe. Mishale hiyo ukiweka inakuwa A. Ndio maana nikasema Mungu anaitwa A na mimi A. Ukajitengeneza moyo. Kwa hiyo moyo ulivyojitengeneza maana yake umekuwa X, yani moyo umejiumba haraka ukawa ndo A, Adamu kwa umbo zima. Kwa hiyo moyo wako ndo unayesukuma damu kwenda kwenye viungo vya mwili. Kwa hiyo unaposukuma damu kwenda kwenye viungo vya mwili, ndo viungo vingine ndipo vinapokuwa in motion, ni kwa hatua. Maana sehemu nyingine unakuta meno hayajaota, sijui nini nini. Kwa hiyo moyo ndo unayejua kila kitu. Kwa hiyo Adamu ni moyo, na ndio maana nimekabidhiwa nifanye kazi kwa nje. Kwa hiyo kazi ninayoifanya hii ninaifanya, yani ni moyo. Sasa tutakwenda katika video endelevu hatua kwa hatua muweze kuelewa vizuri. Mimi ni moyo, ndo neno. Pale alivyosema kwamba hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, na hakuna kilichofanyika bila ya neno. Neno ni moyo wako ambao ndo Adamu. Sasa moyo kazi yake ni kusukuma damu. Kwa hiyo damu ni Yesu ambaye ni Isa bin Mariam. Kwa hiyo picha za jinsi alivyozaliwa Yesu, Mungu alivyovilisha damu, niliwahi kutoa, lakini nitatoa kwa mara ingine tena. Sasa mwili ndo dansili ambaye ni Mungu mwenyewe yani katika kujiumba tena, kwa sababu yeye ni wai. Kwa hiyo maana yake mbegu inapopandwa inaenda inakuza, unakuwa mti. Mti unakuja kuchanua. Tendo la kuchanua unajitengeneza herufi Y, na kishajichanua hapo utakuta inatoa tena tunda kama lile lile, yani korosho. Kwa hiyo mtaona sasa Mwenyezi Mungu baada ya kutoa roho yake ifanye kazi na kuipanda, kwa hiyo Mungu alijitafsiri tena yeye mwenyewe kukamilika, akajiumba, akatokea kichwani mwa nani? Adamu. Kwa hiyo mtaziona hizo picha. Na ndio maana ninavyosema Mungu alijiumba yeye mwenyewe, mtaziona picha. Kwa hiyo Adamu ni yeye mwenyewe. Sasa kuna picha endelevu mtaziona nilivyosema kwamba Nabii Isa anakuja, lakini atakayempokea ni mimi. Na mimi ndo najua kwamba akifika atakula nini. Yaani kila kitu vimewekwa wazi. Kwa maana tu ile ile kwamba moyo hufanya kazi kwa kusukuma damu. Kwa hiyo damu ndo Isa atakuja, na huyo mtume wa mwisho niliyemsema Dansili ni mwili ambaye ni Mungu mwenyewe, yani copyright ile pale. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi. Kwa hiyo leo nimekamilisha hatua ya kwanza kukuonyesheni na hatua ya pili na ya tatu. Kwa hiyo tutaendelea tena tuangalie masuala ya moyo, na kisha baadaye tutaangalia chanzo chenyewe moja kwa moja. Mwenyezi Mungu alifika wapi, alikanyaga alimaanisha nini, kila kitu ili muweze kuelewa, na ndiyo kazi yangu kubwa ambayo ninawaelezeni. Baada ya kuyasema haya, nasema wallahu alam kwa picha hizi tatu video muweze kuzitafakari vizuri na msitatanike pale ninavyotamka kitu kwamba kitu fulani kiko hivi. Mimi ni moyo. Kwa hiyo mtaziona picha, niko kichwani mwake, niko kwenye jicho lake na ndo msemaji wake. Wallahu alam.